Baada ya kusalimu amri kufuatia kilio cha walimu waliogoma, serikali sasa inakabiliwa na changamoto ya jinsi itakavyomudu kupata fedha hizo. Kwa mujibu wa wadadisi wa kiuchumi kutoka kampuni ya Zimele, serikali inahitaji kupata fedha zaidi ili kufidia nakisi ya bajeti ya shilingi bilioni 250 ili kufanikisha mpango huu. Aidha, serikali ina nafasi ya kupata fedha hizi kupitia mbinu kadhaa, ikiwemo kupunguza gharama za baadhi ya miradi inayoendelea humu nchini na vilevile kuomba fedha kutoka kwa wafadhili wa kigeni. Kwingineko, Wizara ya Kawi inatarajia kubuni sera muhimu za ugavi wa fedha na rasilimali zitakazotokana na kuchimbwa kwa madini na mafuta nchini. Kulingana na Waziri wa Kawi Kiraitu Murungi, hili ni mojawapo wa masuala nyeti yanayosababisha machafuko na mizozano katika nchi mbalimbali barani Afrika. Waziri Murungi alikuwa amezuru nchi za Nigeria na Ghana. Na hatimaye, Wizara ya Utalii imeanzisha rasmi sherehe za kusherehekea wiki ya utalii humu nchini. Sherehe hizo zinanuia kuvutia watalii zaidi huku wakionyeshwa tamaduni, muziki na sanaa za humu. Sherehe hizo zitaendelea hadi tarehe 27 mwezi huu ambapo siku ya utalii duniani itaadhimishwa. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.